Yes, karibu ndani ya 69 Sports na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye inahakikisha na kuletea yale yote ya kimichezo ambayo kwa hivi sasa yanaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi, tukiwa bado tupo na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambacho kinaendelea kufanya maboresho ndani ya kikosi hicho katika dirisha hili dogo la usajili. Hatimaye mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, zile tetesi walizokuwa wanazisikia sasa imekuwa rasmi. Clatous Chota Chama amerejea ndani ya kikosi cha mnyama Simba, na siku ya jana usiku kupitia kurasa rasmi za klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba waliweza kumtambulisha Clatous Chota Chama, na kama ambavyo ilivyokuwa ni tetesi, sasa ni rasmi, Chama anajiunga na wekundu wa Msimbazi Simba akitokea pale Singida alipokuwa akichezea ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Baada ya kutambulishwa, tuende tukamsikilize Clatous Chota Chama namna ambavyo alivyokuwa anampatia taarifa baba yake mzazi kwamba amerejea ndani ya kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba.
Hello.
Daddy, are you getting me?
Yes. Yes, clear.
Yeah, I just wanted to tell you that I am now back with Simba Sports Club.
Wow. Sure.
Yes, sure, Daddy.
Okay. Good news.
Yes, Daddy.
What a joy.
Amen. Amen.
Okay. We fitted from when?
From today.
Oh.
Okay, so I will call you after some time, maybe in the evenings.
And
I'm just finishing up with the photo shoot and the interview. So I'll call you later.
That the oh, it's signed.
Yes, everything is done.
Wow. Good luck, Charlie.
Thank you so much. I'll talk to you later in the evenings.
Yes.
All right, Dad, bye.
Yes. Oh, glory be to God.
Amen. Amen.
Good day for now.
All right, Daddy. Bye-bye. You have a good day too.
Thank you.
Yes, kama ulivyotoka kumsikiliza na kumtazama Clatous Chota Chama namna ambavyo alivyokuwa anazungumza na mzazi wake kuhusiana na yeye kurejea ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Ifahamike sio mara ya kwanza kwa Clatous Chota Chama kurejea ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, kwa sababu kuna msimu aliweza kuondoka ndani ya Simba, aliweza kucheza tena ndani ya kikosi hicho cha Simba na hatimaye akaenda kucheza ndani ya Young Africans, na baada hapo alielekea Singida na sasa hivi amerejea ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Baadhi ya mashabiki wa Simba na wao hawakuwa nyuma baada tu ya utambulisho wa Clatous Chota Chama, na wao walikuwa na furaha na kusherehekea utambulisho wa Clatous Chota Chama, na wengine wakaenda mbali zaidi na kusema kwamba Clatous Chota Chama kama ni bidhaa basi wao wanafananisha na simu aina ya iPhone. Kule Singida walikuwa wanatumia kiswaswadu, amerejea Simba sasa atatumia iPhone. Twende tukawasikilize na kuwatazama baadhi ya mashabiki wa Simba ambao ni maarufu hapa. Namzungumzia akina GB 64, Dr. Mo pamoja na Pasi Milioni.
Yes. Bwana, kama unavyotuona wana Simba au mnasemaje? Tuko zetu Dodoma hapa, tumekuja kwa ajili ya shughuli maalum ya Tanzania Sports Influencer. Lakini kabla ya yote Mo kwanza, kabla ya yote Mo kwanza. Tajiri ya pepee au sio? Vyuma saba vimerudi, vyuma saba vimeingia na mwamba wa Lusaka ameingia, yote kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya nani? Kwa hiyo tunatakiwa tumsapoti bosi wetu. Tunywe kila kilichokuwa chake, tunatakiwa tumsapoti.
Hakuna kunywa kitu chochote zaidi ya vitu vya bosi wetu.
Kaka, kaka, habari ya yote bora.
No. Mo Mo Anabaya. Uji na mkubali anabaya. Uji na mkubali anabaya. Simba twaikubali anabaya. Wanangu wa Simba twakubali anabaya. Ajili ya pepe, ajili ya pepe, ajili ya pepe, ajili ya pepe.
Yes, umetoka kuwasikiliza na kuwatazama baadhi ya mashabiki hawa wekundu wa Msimbazi Simba ambao wamefurahishwa na Clatous Chota Chama kurejea ndani ya kikosi hicho cha Simba ambacho kimesafiri asubuhi ya leo kuelekea kule Tunisia kwa ajili ya mchezo wao mwingine wa klabu bingwa barani Afrika. Inafahamika kwamba mnyama Simba mpaka hivi sasa hana alama yoyote katika klabu bingwa barani Afrika, anatafuta ama anajipambania nafasi ya kutinga katika hatua ya robo fainali, na ifahamike kwamba mnyama Simba katika hatua hiyo ya robo fainali amekuwa akiingia mara nyingi zaidi katika miaka ya hivi karibuni. Je, safari hii mnyama Simba anaweza kutinga katika hatua hiyo ya robo fainali? Tusubiri na kuona, kwa sababu tumeweza kushuhudia katika dirisha hili dogo la usajili mnyama Simba akisajili wachezaji ambao wanaweza kwenda kuongeza nguvu ndani ya kikosi hicho, lakini pia kuna baadhi ya nyota inasemekana mnyama Simba anaweza kuwatoa kwa mkopo, lakini wengine wanaweza wakamaliza biashara moja kwa moja. Joshua Mutale inasemekana anaelekea kule Police Kenya, ambapo anaenda kujiunga na nyota mwingine ambaye ametokea ndani ya kikosi cha Simba. Hapa namzungumzia Awesu Awesu ambaye ametambulishwa kule Police Kenya. Lakini pia safu ile ya ushambuliaji mnyama Simba ameondoka na Suleiman Mwalimu pamoja na Jonathan Sowah, Simba mweusi. Wanaenda kuisaidia vipi timu yao ya Simba kuhakikisha kwamba wanapata matokeo? Tusubiri na kuona, kwa sababu wengine wanaamini kwamba ndani ya kikosi cha Simba pengo la Clatous Chota Chama lilikuwa bado linaonekana. Chama sasa amerejea, anaweza kwenda kuivusha Simba katika hatua ngumu na kuipeleka katika sehemu ambayo ina furaha zaidi, kama ambavyo baadhi ya watu wanaamini kwamba aliletwa Tanzania kwa ajili ya Simba na ufalme wake upo ndani ya kikosi cha Simba. Tusubiri na kuona, kwa sababu yeye mwenyewe anaonekana kufurahishwa na yeye kutambulishwa ndani ya kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Mwalimu Steve Barker ana kazi kubwa ya kuchagua kikosi na kukifanya kikosi cha Simba kinacheza katika ile morali, katika ile hali ya kuipambania nembo ya Simba, na mnyama Simba akashine katika mchezo wake huo wa kimataifa, ambapo baadhi ya mashabiki wa Simba wanaonekana hali yao sio nzuri, wanaonekana kukatishwa tamaa kutokana tu na matokeo ambayo Simba imekuwa ikipata katika siku za hivi karibuni. Tusubiri na kuona, kwa sababu muda ndio utakaoamua. Katika mpira lolote lile linawezekana, kwa sababu kuwa Simba bado ana mechi kadhaa za kucheza nyumbani na ugenini. Wakichanga karata zao vizuri, basi mnyama Simba anaweza kutinga katika hatua ya robo fainali. Lakini viongozi wa Simba wanaonekana katika dirisha hili dogo la usajili wako serious kweli kweli, wako vizuri na wanaonyesha namna ambavyo viongozi wanatakiwa kuwa, wanaonyesha namna ambavyo viongozi, ukiwa kama kiongozi hutakiwi kukata tamaa katika kila jambo, kwa sababu mnyama Simba katika siku za hivi karibuni ameonekana akipitia magumu kweli kweli, misimu minne mfululizo hawana taji lolote la Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini viongozi wa Simba wameonekana kuonyesha ile nguvu moja kama ambavyo kauli mbiu ya timu yao inavyosema, Simba nguvu moja, na nguvu moja inaonekana katika kipindi kama hichi ambacho mnyama Simba anaonekana amezorota, anaonekana bado anajikongoja kuitafuta ile hali yake ya kuwa mkali, kuwa mnyama mkali. Simba wanaweza kufanya nini? Tusubiri na kuona, kwa sababu mwalimu Steven Barker anaonekana kujipanga kweli kweli. Mimi ni Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, lakini nyuma kamera amesimama Sultan Goma ambaye anasababisha kila kitu kinakwenda vizuri kweli kweli, na siku hii ya leo amevaa kofia ina sijui duma yule sijui chui. Kameramani, ni mnyama gani huyo?